Na fungu la kumi itakuokoa sana. Fungu la kumi itakufungua na mambo mengine. Anza na ile kidogo kabisa ambayo Mungu anakupatianga. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni pesa mtu Mungu amekubariki nayo, shilingi 100, usikule 10. Ingiza kwa bahasha na peana. Itakufungua kwa umaskini na mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Nasemanga tuna kazi ndio sababu hatuwezi toa fungu la kumi. Hata ile umebarikiwa na mtu, chukua shilingi 10, weka kwa bahasha kwa uaminifu, mwambie Mungu, hii ni tithe yangu nakupa wewe. Uone vile Mungu atakufungulia madirisha yako ya mbinguni. Amen. Na malango na kumwagie baraka, hata isiwemo mahali pa kuhifadhi. Kwa mwaka mmoja watu wataanza kuongelelea habari yako, maana Mungu atakuinua. Haleluya. Nasema Mungu atakuinua. Mungu ataonekana kwa maisha yako, maana umetii neno lake. Mara nyingi tunakataa kutii Bwana. Praise the Lord. Hata kwa upande huyo wa utoaji. Hey, watu wanang'ang'ana kweli kweli. Sasa unang'ang'ana mpaka lini? Wewe hata umekuwa Mkristo mzee kwa kanisa. Wewe ni mzee kabisa. Umezeeka miaka 10 bado unafundishwa kutoa fungu la kumi. Amen. Hiyo ni kutotii neno la nini? Kutotii neno la Mungu, ni kutosikia. Yaani wewe hutaki kuhifadhi. Amen. Na sisemi hivyo mtu aseme sasa pastor amenilenga. Mimi sijalenga mtu yoyote. Mimi nafundisha. Mwambie rafiki ambaye ako karibu na wewe, pastor anafundisha. Hajalenga mtu yoyote. Na anakufundisha kwa ajili ya ufanisi wako mwenyewe, baraka zako mwenyewe na kuinuka kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo matokeo yake maana yake nasema ya kwamba walishindwa. Walishindwa kufanya nini? Kumwamini Mungu na kutotii neno lake. Kuamini na kutotii neno lake. Number 2, King Saul. King Saul. King Saul, God rejected him for disobeying direct command, specifically by keeping plunder and life of a King Agag against God, against God's what? Against God's order. Kinyume cha ya maagizo ya Mungu ambaye Mungu alikuwa amewaagiza. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu akamkataa Sauli. Hata unaposoma mlango wa 16 wa Samueli, Biblia inasema ya kwamba Samueli alikuwa ni mtu wa rohoni sana. And Samuel was a man of prayer. Samuel aliendelea kuintercede juu ya Saul ya kwamba Mungu amrehemu na amsamehe. Lakini Mungu alisemaje? Akasema usijisumbue, maana Sauli mimi nimemkataa. 1 Samuel chapter 16 from verses 1. Bwana asifiwe sana. Amen. He was rejected. Why? Because of rebellion. Because of disobedience. Kumbe hata Mungu anaweza kataa mtu. Sasa ikifika kiwango hicho Mungu kama amekukataa, mambo sasa inakuwa mabaya. Bwana asifiwe sana. Mungu akikataa mtu saini moja anatupanga roho chafu sana. Unaanza kuoperate na roho ya kugonga watu, kutandika watu. Hiyo that's the sign. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ishara yake.
Ukiona fulana anabarikiwa unakasirika, kwa nini yeye abarikiwe? Saul akiona Daudi ameua 10,000, unajua alikasirika sana. Sasa wanawake naye wakachochea. Akina mama nyinyi mnajua kuchochea sana. Bwana asifiwe sana. Hey, Daudi ameua makumi yake elfu na Saul 1,000 tu. Sasa mfalme mwenyewe amempatia 1,000. Wamemiminia Daudi kijana 10,000 kwa maana aliua jitu anayeitwa nani? Goliath. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome
1 Samuel 16 verse 1.
from verse 1.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli
Bwana akamwambia Samueli, hata lini
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki wana Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ehe. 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 Bethlehem.
2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Hata alikuwa ameogopa. Mpaka nabii ameogopa. Ameingiwa na roho chafu. Unajua Mungu akitoka kwa mtu, Mungu akikataa mtu, mara nyingi huwa ni roho chafu inaingia. Mtu anaanza kuoperate na roho chafu ndani ya kanisa. Unakuta anapiga watu, anaongelesha watu vibaya. Bwana asifiwe sana. Wageni wakikuja kanisani, yeye ndio wa kwanza kuambia hii church sio nzuri. Hata mmekuja kufanya nini hapa? Bwana asifiwe. Ukiongeleshwa hivyo mwambie nimekuja kuabudu. Nimekuja kuabudu na hapa kuna Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo rejection, Mungu hapendi uasi. Na uasi peke yake inaweza fanya mtu Mungu amkatae. It is only rebellion that makes God to reject a person. Hallelujah. Rebellion ni mbaya sana. Tunambembelezanga Mungu kuishi na Mungu. Unaona maisha ambayo tunaishi sisi. Kila wakati tunalia kama watoto. Nikiwa kwa nyumba yangu naweza lia kama mtoto. Bwana asifiwe sana. Mungu anirehemu. Praise the Lord. Hallelujah. Maana namhitaji. Bila yeye mimi nitaweza nini bila yeye? Bila yeye hata Mombasa hii nitakaaje? Bila yeye Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa pamoja na wewe mambo yote ukwawa sawa, yatakuwa sawa. Nasema akiwa pamoja na wewe, uwe kazi uko nayo, hiyo hauna, Mungu atakusustain. Mungu ata take care of you and your children. Bwana asifiwe sana. Maana ako pamoja na wewe. Akikuacha ndio mambo imeharibika. Praise the Lord. Sauli akakataliwa. Kwa hivyo the sin of rebellion inafanya mtu akataliwe. Hallelujah. Maana yeye alikataa ku keep the orders of God. Kila ambacho Mungu amemwambia afanye, yeye afanye. Number 3 ambaye ni ya mwisho, Israelites. Wana wa Israeli. The Israelites frequently demonstrated rebellion leading to consequences like being devoured by the sword or dwelling in the darkness and hardship. Itabidi nirudie hiyo kwa maana ni sentence ndefu kidogo. The Israelites frequently demonstrated rebellion leading to consequences like being devoured by the sword or dwelling in the darkness, in the darkness and hardship. Kwa sababu ya rebellion. Bwana asifiwe sana. Amen. Because of rebellion, maandiko yanasema ya kwamba kila mara walionyesha nini?
Uasi, uasi tu, uasi. Uasi ni mbaya sana. Ikiwa ndani yako unakuwa mtu wa kupinga pinga kila kitu. Kila wakati unapinga, hii kikuja unapinga, hii kikuja unapinga.